Uhuru Kenyatta kurushia vijembe serikali ya mrithi wake, akilaumu kwa kuendelea kukashifu uongozi wake. Hii leo Naibu Rais Rigathi Gachagua amemjibu rais huyo wa zamani na kusema shida wanazopitia Wakenya zinatokana moja kwa moja na uongozi wake wa miaka 10.
I told the people of Kenya that we found empty coffers. I told the people of Kenya we have found a 9.6 trillion public debt. I told the people of Kenya we have found pending bills of 900 billion. I told the people of Kenya we have found a demoralized public service. I told the people of Kenya we were almost facing an economic shutdown.
Naibu Rais sasa anamhusisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa ubadhirifu mkubwa wa mali ya umma na ufisadi wa kiwango cha juu.
When we tell the story, because we are going to tell the story, people will be shocked how 2 billion US dollars was taken from the central bank and put in a private bank that is responsible for the situation we are in, the weakening of the shilling. To be fair to everybody, how do people expect a government to fix a 10-year mess in 1 year? A mess of 10 years. Through state capture, conflict of interest, outright theft of public resources, irresponsible borrowing, misuse of public funds, misapplication of funds into useless legacy projects.
Mzigo ambao unatatiza uongozi wa Rais William Ruto.
We found ourselves in a hole. And what you do if you are an intelligent person, when you find yourself in a hole, you first stop digging and figure out how to get out. And that is exactly what we have done. Tightening revenue collection, sealing leakages, making sure that every cent is collected to pay public debt.
Shutuma za Gachagua vilevile zikielekezwa kwa upinzani kwa kuendelea kukosoa serikali ya Ruto kuhusiana na ongezeko la gharama ya maisha. Naibu Rais akimtetea vikali Rais Ruto kwa kuongeza ushuru nchini, akiweka bayana sharti Wakenya walipe ushuru kulipia deni hilo, la sivyo nchi izame kabisa.
Those debts must be paid, and they'll be paid by the people of Kenya, not by William Ruto or Rigathi Gachagua. It is the people of Kenya. Us being part of Kenya will pay through paying taxes.
Gachagua akitaka upinzani kunyamaza kimya, akisema ulishirikiana na uongozi uliopita kutumbukiza taifa katika madeni, hali ambayo imepelekea ugumu wa sasa wa maisha.
Are these people shouting left, right and center telling us to default so that we can be blacklisted as a banana republic? Are they telling us not to pay the Eurobond? Are they telling us not to pay what we owe the local banks? We want them to come and tell us. Don't just shout. Offer a solution.
Henry Tende, Look Up TV.